Karibu kwenye uwanja wa Lake Tanganyika katika mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC. Wasaa mwingine wa kusaka pointi tatu kwa Mashujaa kama ambavyo walifanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold kwenye uwanja wa Nyankumbu, na wanarejea nyumbani kuangalia namna ambacho wanaweza kukifanya ili kupata pointi tatu zingine. Na kikosi cha wenyeji kama ambavyo kinaonekana, Patrick Muntali kwenye kikosi cha kwanza na milingoti mitatu ya Mashujaa. Lakini kwa upande wa kikosi cha Namungo chini ya Mwinyi Zahera, mabadiliko si makubwa. Baada ya kila kitu kukamilika na picha pamoja napigwa, nikwambia mwanzoni kabisa Isihaka Mwalile ndiye ambaye yupo katikati ya uwanja Mashujaa, lakini kocha wao akiwa ametulia Mohamed Bares, lakini Mwinyi Zahera Papa akiwa na Shedrack Nsajigwa kwenye bench, kocha msaidizi. Na mfilimbi tayari imekwisha sikika, Medi Kagere akisukuma mpira katikati ya uwanja. Mashujaa dhidi ya Namungo, mpira ambao unakwenda kutolewa nje na amepiga pasi ndefu ndani kutafuta nafasi sasa kwa Mashujaa. David Ulomi anawekwa chini, anaambiwa hakuna kitu. Ni hii hapo ambayo walilalamikia Namungo. Walilalamikia na Mashujaa kwamba amechezewa foul na Namungo. Pasi yake ni ndefu na Jonathan Nahimana anachelewa mpira ambao anakwenda kunyanyua moja kwa moja kwenye lango. Hata hivyo ni mkubwa, anatoka nje. Nyenyezi Mangapi agusa mpira ambao unatoka nje. Yenye tena Medi Kagere kwenye nafasi nzuri, MK14. Medi shindwa kufanya kitu, mwenye akijilaumu kwa kilichotokea, ingine utulivu haukuwa mzuri kwake kwenye eneo hilo. Malileka kile anajichanganya walinzi wawili. David Ulomi anapambana sasa, ameitenga kwa Adamu, Adam, Adam, Adam anamwacha mtu, anachezewa foul. Adam, Adam alitaka kumwacha kuingia ndani kutafuta nafasi, lakini haikuwa rahisi. Ama Ulomi tayari amekwisha ruhusiwa. Nyenyezi kwenda kucheza Jonathan. Kipi cha kufanya? Hii ndo Nyenyezi Mangapi alimpima Jonathan Nahimana, na Nahimana akamwambia nipo, nipo sawa sawa, nipo active. Anaweka cross upande wa pili napita. Haya, Mpoki Mwakinyuke inaletwa tena nyingine ndani, najazwa cross na Omari, Omari mpira ambao lakini anashindwa kufanya kitu. Nyenyezi bado yumo ndani, mpira ambao control Balama Mapinduzi. Adam, Adam, Adam anakataa, lakini imekwenda kwenye kamba. Adam, Adam, Mashujaa, Adam, Adam. Jonathan alifanya kila kitu kwa uwezo wake, lakini haikutosha kuweza kusave ule mpira ambao unakwenda kujaa kwenye kamba. Jacob kafikisha pasi kwa Pius Buswita. Haya, Buswita Pius weka pasi ndani kwenye tafuta eneo la hatari. Ibrahim Abraham anapishana nayo, amepishana nayo na mwamuzi ndiye ambapo anasikika akipuliza filimbi kukamilisha dakika 45 za kwanza. Analinda. Haya, Pius Buswita inachonganishwa ndani, cross ile mpira ambao unagonga kichwa, anaenda Kagere ambao anawahi kutoka nje. Kama Mashujaa watashinda mechi hii, Mashujaa watasalia hapo hapo. Masawe tenga kwa Ibrahim, Ibrahim amepiga nje.
Chengewa pasi nzuri sana na Jacob Masawe ambaye zile tatu zilizoongezwa zimekamilika, na mfilimbi ya kukamilisha mchezo ndio ambayo inapulizwa. Ni full time, Mashujaa 1 Namungo FC 0.